Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radayta, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, fa ya ikhwati almuslimun alkiram. Awalan, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika siku hii ya leo iliyokuwa tukufu kabisa, siku ya Jumaa, na hali ya kuwa imo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, uchache wa shukurani, tusemeni alhamdulillah. Lakini pia ndugu zangu, ninapenda kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku huwa tunasema kwamba mafanikio ya mwanadamu duniani na akhera yamefungamana na taa ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Bimaana, ikiwa tunataka kufanikiwa katika maisha haya ya dunia, lakini baada ya maisha ya dunia pia tufanikiwe akhera kwa kuipata pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameiandaa kwa ajili yetu, hakuna kitu kingine isipokuwa ni lazima tumche Allah ukweli wa kumcha. Ndugu zangu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni siku ya mwisho kabisa na ni Ijumaa ya mwisho. Hivyo nikaonelea katika siku kubwa kama ya leo tuzungumze mambo mbalimbali ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Khutba inaanza kwa kusema, kwa kuangalia kauli ya Allah tabaraka wa taala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba wameamini, mmelazimishwa, mmefaradhishiwa ninyi kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu. Lengo hasa ninyi ili muwe wacha Mungu. Hili ni lengo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mufassirina wanasema yaqulu Allahu Ta'ala mukhatiban lilmu'minin, Allah tabaraka wa Ta'ala anasema hali ya kuwa ni wenye kuwasemesha waumini min hadhihi al-umma, waumini wa umma huu, ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, wa amarahum bisiyam, na akawaamrisha wao kufunga. Waumini wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama wameamrishwa kufunga, na huko kufunga ni nini? Nini kufunga? Wa huwa al-imsaku ani at-ta'ami wash-sharabi wa jami'i al-muftirat. Kufunga maana yake ni kujizuia mtu Muislamu kula na kunywa na mambo yote yenye kumfunguza aliyefunga. Na funga hii hupatikana vipi? Walwaqa'u biniyatin khalisatin lillahi ta'ala, hupatikana funga kwa nia maalum, tena kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Huko kufunga ni lazima mtu atilie nia ili aweze kufunga. Hii ndiyo funga. Ndugu zangu, Tumesema ndani ya Ramadhani tumejifunza mambo mengi, na lazima tufahamu ya kwamba Ramadhani ni chuo, Ramadhani ni shule. Ninaposema kwamba Ramadhani ni chuo, ni shule, tufahamu vitu gani hupatikana katika madarasa mbalimbali, vitu gani hupatikana katika shule mbalimbali. Bimaana watu hujifunza mambo mbalimbali katika shule hizo, mambo ambayo yatawanufaisha. Hivyo ndani ya Ramadhani tumejifunza mambo mengi sana ambayo yatakayotunufaisha katika maisha haya ya dunia, lakini baada ya maisha ya dunia akhera tutakwenda kufanikiwa. Moja katika mambo tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kabla sijalieleza jambo hili, tufahamu kwamba baada ya kujifunza watu hupewa mitihani katika hizo shule, madarasa mbalimbali. Hivyo tushajifunza ama tunajifunza leo kwa siku ya mwisho ndani ya Ramadhani, lakini tutegemee mitihani tutaipata, na majawabu yamo humo humo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mtu tu kuchagua kufaulu ima kufeli. Jambo la kwanza tulilojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujizoesha kujizuia wakati wa uwezo wa kutenda. Kujizoesha kujizuia wakati wa uwezo wa kutenda. Hili ni jambo la kwanza ambalo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, katika funga zetu yapo mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuyaendea, kwa sababu tukiyaendea tunaharibu kabisa funga zetu. Na katika mambo hayo ambayo tumekatazwa yamegawanyika katika sehemu mbili. Yapo mambo ambayo nje ya mwezi wa Ramadhani ukifanya huna upatalo wewe, hupati dhambi kwa Allah Tabaraka wa Taala. Yapo mambo ambayo ukifanya nje ya Ramadhani unapata madhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aina ya mambo mawili yote hayo yapo Mwenyezi Mungu, yale ambayo tukifanya nje ya Ramadhani tunapata madhambi, tumekatazwa kabisa kuyafikiria na kuyasogelea. Yale ambayo tumekatazwa lakini nje ya Ramadhani tunaweza tukayafanya, kuna wakati tumeruhusiwa kuyafanya. Sasa mambo haya ukija ukiyachunguza na ukiangalia, yapo katika uwezo wako wa kuyatenda, lakini unapambana na nafsi yako kiasi cha kwamba mpaka unaweza kujizuia kutoyafanya mambo hayo. Kujizoesha kujizuia wakati wa uwezo wa kutenda. Ndugu zangu, na katika kujizoesha kujizuia wakati wa uwezo wa kutenda kuna faida kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu aliyejizoesha kujizuia wakati wa uwezo wa kutenda hatoathiri moyo wake utakapoondoka uwezo huo. Hawezi kuathiri moyo wake uwezo huo utakapoondoka. Hii Ramadhani wapo watu ambao hawawezi kufunga, imma kwa maradhi waliokuwa nayo au kwa umri waliokuwa nao, wamekwenda umri mkubwa sana kiasi cha kwamba hawawezi kufunga. Sasa hawa walishapitiwa na Ramadhani nyingi, ukiacha hii, wakati huo uwezo wa kufunga walikuwa wanao, lakini hawakuweza kufunga kwa mambo ya kitwahuti tu, kwa ujeuri tu. Sasa wakati huu ule uwezo hawana hata wa kufunga, achilia mbali haya maradhi walikuwa nayo, yani hawawezi. Sasa mtu huyu akisikia kauli za ulama, maneno ya masheikhe wakieleza faida mbalimbali zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na akivuta picha yake akiangalia mbele anapokwenda, mimi ndio inna lillahi bwana wa inna ilaihi rajiun, anaona yale yanayoelezwa yanayopatikana ndani ya Ramadhani yangemsaidia. Akivuta picha yake nyuma, alifanya mchezo wakati kama huu ulimpita, anaathirika sana mtu huyo katika moyo wake. Kufunga anataka, uwezo hakuna. Lakini wapo watu ambao hawawezi kufunga katika wakati huu, lakini walipitiwa na Ramadhani nyingi, walizitumia vizuri. Allah tujalie nasi tuwe katika hao walizitumia vizuri.
Sasa wakati ambao uwezo umeondoka, Ramadhani nyingine imekuja, akivuta picha, mimi bwana nilizitumia vizuri nyingine, moyo wake huyu hawezi kuathirika. Aliyejizoesha kujizuia wakati wa uwezo wa kutenda hatoathiri moyo wake utakapoondoka uwezo huo. Hivyo sasa Ramadhani ipo ukingoni, hii hali ya kujizuia tuendeleeni nayo, hii hali ya kujizuia tuendeleeni nayo, isiwe leo ndiyo mwisho. Si makusudio ya saumu. Jambo la kwanza miongoni mwa mambo mengi tuliyojifunza ndani ya Ramadhani ni kujizoesha kujizuia wakati wa uwezo wa kutenda. Wa minha kasru nafsi wa qahru shaitan, na miongoni mwa mambo tuliyojifunza ndani ya Ramadhani kuvunja matamanio ya nafsi na kumshinda shaitani. Kuvunja matamanio ya nafsi na kumshinda shaitani. Tuliwezaje kuyavunja matamanio ya nafsi? Tuliwezaje kumshinda shaitani? Ndugu zangu, fa inna wasilata ash-shaytan bishahwa, njia ya shaitani ili aweze kumfikia mwanadamu na kumtawala na kumchezea hupatikana kwa matamanio. Mwanadamu kwanza, wewe ukishakuwa na matamanio, ndio shaitani anapata nafasi ya kukuchezea. Wa innama yataqawa shahawatu bil akli washurbi, na hakika hapana vinginevyo, matamanio ya mtu hupata nguvu baada ya kula au kunywa. Akishakula na akanywa akashiba barabara, matamanio ndiyo yanapopata nguvu. Hapo sasa shaitani ndo anatafuta njia ni namna gani atakuchezea. Sisi ni mashahidi, kuna baadhi ya watu huzungumza maneno. Ikiwa mtu anafanya vurugu vurugu, utamsikia anasema kashiba bwana, umwache kashakula, ameshiba, ameshakula huyu, lakini atapata njaa, atasahau yote, kwa sababu kashakula kashiba, ndio maana anafanya haya. Kala kashiba, matamanio yakapata nguvu, shaitani akamchezea. Hivyo basi, fayustafadu min as-sawmi qahru aduwillah wa kasru shahawat, hupatikana faida katika saumu ya kuweza mtu kumshinda adui wa Allah na kuvunja matamanio ya nafsi. Kwa hiyo saum ndiyo silaha, saum ndiyo silaha ya Muislamu ya kuweza kumwangamiza adui wa Allah ambaye kwamba ni shaitani. Saum ndiyo silaha ya Muislamu ya kuweza kuvunja matamanio yake ya nafsi. Hivyo basi tutengenezeni mazingira, mazingira ambayo kila wakati ujiwekee mazingira ya kufunga. Wale ambao wamejiwekea mazoea ya kufunga Ramadhani mpaka Ramadhani wanajiweka katika hatari iliyokuwa kubwa kwa kumkaribisha karibu yao sheitani. Tutengenezeni mazingira ya kufunga, isiwe Ramadhani mpaka Ramadhani. Zipo sunna za masiku, za wiki, za miezi. Muislamu pita, ndiyo silaha yako. Kwa nini saumu iwe ndiyo silaha ya kumwangamiza sheitani? Kwa nini? Tunaambiwa lianna shibaa nahru fi nafs, kwa sababu shibe ya mtu ni sawasawa na mto uliopo katika nafsi ya mtu. Huku kushiba huku ni sawasawa na mto uliopo katika nafsi ya mtu, ndiyo mtu ameshiba hapo. Yarudduhu shaitan, na katika mto huo anaogelea shaitani, anafanya atakavyo. Waljua naharun fi ruhi, na njaa ni mto uliopo katika roho ya mwanadamu. Yarudduhu almalaika, na katika mto huo huogelea malaika, malaika ambao La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamwasi Allah tabaraka wa taala kwa yale walioamrishwa na wanatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha. Ndugu zangu, faida ya pili tumeiangalia kwamba kuvunja matamanio ya nafsi na kumshinda sheitani. Haya masomo tumejifunza ndani ya Ramadhani na tukaangalia ni kitu gani ambacho kitakachokuwezesha wewe kumshinda huyo adui wa Allah, ni kitu gani kitakachokuwezesha wewe kuvunja matamanio yako ya nafsi ambayo ni saumu. Hivyo tuendeleeni kutengeneza mazingira ya kufunga, isiwe kama wale ambao wanauliza leo mwezi gani, kumbe katika moyo wake anafurahi kwamba unaisha, alhamdulillah. Huu ni msiba mkubwa, tusiwe hivyo. Maana kuna watu wao wamekaa wanasubiri ule muwadau unaanza lini? Muwadau ule unaanza lini? Yaani anaulizia muwadau bimaana mbona haujui haiishi, hajaelewa. Tusifikie huko Waislamu. Ramadhani ni kitu kikubwa, Ramadhani ni kitu cha thamani sana kwetu, isipokuwa tu baadhi ya watu wetu hawalifahamu hilo. Sasa ni jukumu letu sisi kuwakumbusha hao ambao hawafahamu, ili waielewe Ramadhani ni nini. Wakishaielewa watayafanya yale yote ambayo yatakiwa kufanywa ndani ya Ramadhani. Wakishayafanya watayabeba kwa kujifunza, na baada ya Ramadhani wakaingia katika mitihani ile, maana wakatumia yale ambayo kwamba wamefanyaje, wamejifunza. Jambo lingine ambalo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, fawaidul ijtimaiya, faida za umoja. Alhamdulillah, alhamdulillah, ndani ya Ramadhani Waislamu tumekuwa wamoja, alhamdulillah, wamoja sana, ukianzia misikitini, majumbani, makazini, mpaka mabosi wamekuwa wapole kabisa. Fawaidul ijtimaiya, faida ya umoja. Kwa nini Ramadhani itutengenezee faida ya umoja? Kwa nini? Annahu yuawidu al-ummata an-nidham, kwamba hii Ramadhani inawafundisha, inawaelekeza watu kuwa na nidhamu, wal ittihadi, inawaelekeza kuwa na umoja. Tukisema nidhamu na umoja, bimaana tukija katika upande wa nidhamu, katika nidhamu kuna watu wao katika harakati zao za kimaisha huwa na nidhamu ya kuchunga muda. Watu wamekuwa na nidhamu ya kufuatilia tarehe ya Kiislamu, mpaka watoto wadogo ukimuuliza bwana, leo tarehe ngapi, anakuambia leo tarehe fulani. Sasa maal asaf shadid, baada ya Ramadhani kumalizika tu, sita Shawwal ikimalizika ile, muulize mtu bwana, leo mwezi ngapi? Akwambia leo. Waislamu tupendeni vya kwetu, kama tunavyofuatilia hivi sasa mambo ya Kiislamu tuendelee nayo, na hii ndiyo faida ya saumu. Tukija katika swala la itihadi, umoja, watu tumekuwa wamoja misikitini, majumbani, watu wanaalikana, bana njoo, bana njoo nyumbani leo. Kuna watu kwa lugha ya kisasa naweza nikasema walikuwa wanoko, lakini tunaona sasa hivi wamekuwa nao wamebadilika, wana umoja na wenzi wao. Walikuwa wao ndio wao kivyao vyao, lakini Ramadhani imewavuta imewavuta mpaka ikawakusanya na wenzi wao. Ni faida ya umoja ipatikanayo katika Ramadhani. Wal adli, lakini pia Ramadhani inawaelekeza watu kuwa na uadilifu, uadilifu wal musawat, na usawa kulingana na mahitaji ya watu. Kila mtu unamwangalia huyu anahitaji nini kulingana na Mahitajio yake unampa. Unaangalia huyu anahitaji nini kulingana na mahitaji yake unampa. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani nilisema ni chuo kikubwa, chuo ambacho Allahu Akbar, Allahu Akbar, chuo ambacho hakuna ulimwenguni kama chuo hiko, hakuna, hakuna kabisa, isipokuwa tu kwamba sisi wenye jambo letu tunasema tunalichukulia simple, jambo la kawaida kabisa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si jambo la kawaida, ni jambo adhim. Sasa nasi tulichukulie uzito kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyolichukulia uzito. Lakini si hivyo tu, tukija katika upande wa umoja, wayuqawwinu fil mu'minina ataifata rahma, Ramadhani inatengeneza kwa waumini hisia za huruma za ndani. Watu wana huruma bwana, watu wamebadilika, wa roho mbaya wote wamebadilika, roho mbaya wote wamebadilika. Ataifata rahma, hisia za ndani za huruma, watu tunahurumiana. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema awali, tumejifunza ama tunajifunza, lengo ni nini? Ukiulizwa kwa nini unajifunza, lengo uyafanyie kazi yale unayojifunza. Sasa zile hisia za huruma, sijui swala la umoja, uadilifu, usawa, unatakiwa Muislamu kuendelea nao kwa sababu umejifunza, lakini si kuacha. Ukiacha maana yake wewe Ramadhani haujaielewa. Lakini pia wa khuluqul ihsan, na tabia ya kuwatendea wema watu, na tabia ya kuwatendea wema watu. Haya mambo tumejifunza ama tunajifunza ndani ya Ramadhani. Ndugu zangu, Ramadhani ni kitu cha thamani sana, ni kitu ambacho wakati kama huu kila mtu ukimwangalia usoni mwake uone anaathirika na kuondoka kwa Ramadhani. Lakini si ukimwangalia mtu sura yake unaona kabisa ana furaha, kuna kitu anakielekea. Wema waliopita kabla yetu hawakuwa hivi. Wakati kama huu kila mtu ukimwangalia usoni ana huzuni kiasi cha kwamba kama kafiwa na mama yake mzazi au baba yake mzazi au mkewe, kwa sababu ni kitu ambacho hujui utakidiriki tena mwakani. Lakini sio unakuwa una furaha, unafurahi inamalizika. Hata zile nyiradi zinazosomwa ukiangalia watu ni tofauti na maana yake, yani yale maneno anayoyatamka na uso wake ni tofauti. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze inshallah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwat fillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninapenda tena kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mafanikio ya mwanadamu duniani na akhera yamefungamana na taa ya Allah, hivyo tumche sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufanikiwa katika maisha haya ya dunia na maisha ya akhera. Ndugu zangu, mwanadamu ana kawaida ya kumkumbuka Mola wake wakati wa matatizo tu. Hii ni kawaida ya wanadamu wote. Apatapo matatizo ndiyo ya Allah, ya Allah, ya Allah, kwa sababu yashamkuta yaliyomkuta. Hii ni kawaida ya wanadamu. Hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaridhishia sisi saumu ya Ramadhani ili tuitumie kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuitumie saumu ya Ramadhani kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutubia juu ya yale makosa ambayo tumeyafanya. Sisi sote ni mashahidi. Aliyefunga kichwani mwake humkumbuka sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tumkumbuke sana yeye. Sasa alipotuona bwana wanaghafilika na mimi, haya Ramadhani hii mtanikumbuka. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kwa hiyo ni hali ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka kwetu sisi. Alipotuona tupo hivyo ndo akatupa mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuitumie kwa kumkumbuka yeye Allah na kutubia kwa yale makosa tuliyoyatenda, na mwisho wake tubadilike tuwe watu wema. Na haya ndiyo makusudio ya saumu. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, mwishowe tubadilike tuwe watu wema. Uwe ucha wa Mungu ndio wema na wema ndio ucha wa Mungu. Hivyo basi ni lazima tujue kwa nini tumefaradhishiwa Ramadhani. Lengo ni tubadilike tuwe watu wema. Sasa tulipotoka siku ya kwanza mpaka ya leo ya 30, kila mtu arudi katika nafsi yake na ajiangalie, je, ule wema ameuelekea? Yale makusudio ya Ramadhani kwake yamepatikana? Kila mtu anajijua, kila mtu anajijua. Kama wewe unaona kama siuelekei, unajijua. Kama wewe unaona alhamdulillah kwa yale niliyofanya mimi yote yale yale, alhamdulillah. Mwishowe tubadilike tuwe watu wema. Sasa ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu, katika kabla ya Ramadhani unakumbuka kuna mambo fulani fulani ulikuwa unayo, mambo fulani ulikuwa unayo, Ramadhani imeingia, lengo ubadilike uwe mtu mwema. Kwa hiyo tujitahidini yale mabadiliko tuwe nayo, kiasi cha kwamba mpaka sisi tukionekana kwa watu useme alhamdulillah, watu waseme bwana yule Ramadhani imemuathiri kweli kweli, Ramadhani huyu kweli huyu imemuathiri. Sio leo kesho tu mambo utakayoyafanya Ramadhani yote kwisha. Kuna mtu siku 30 anaiharibu kwa siku hiyo, siku kubwa, saa moja tu Ramadhani yake yote kaiharibu. Lengo tubadilike, tuwe watu wema. Kwa hiyo ule wema ule tuwe nao. Ndugu zangu, Uislamu sahihi kwa mtu upo katika kufuata maamrisho ya Allah Na kukatazika na makataziko yake. Huu ndio Uislamu sahihi wa mtu. Sasa walipokuwa Waislamu hawana kawaida ya kukagua matendo yao, wanaendaenda tu, hawana kawaida ya kukagua matendo yao na wala hawana kujichunga. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhishia saumu ya Ramadhani ili itulee katika hali ya kukagua matendo yetu na kujichunga. Sisi sote ni mashahidi. Katika saumu tunakuwa tunajichunga, yani tunafuatilia uhalali wa mambo na uharamu wa mambo. Lengo ni nini? Kulinda saumu zetu. Ili hali ya kufuatilia uharamu na uhalali wa mambo Mwenyezi Mungu ndio anaitaka kwetu. Maswali yalikuwa mengi kwa mashekhe na maustadhi. Hivi shekhe, mimi nikifanya hivi saumu yangu inakuwaje? Shekhe, mimi nikifanya hivi saumu inakuwaje? Yaani ile hali ya ufuatiliaji wa mambo na kule kujichunga kulikuwa kukubwa. Hivyo ni lazima ile hali tuendelee nayo ya kujichunga, kufuatilia uhalali wa mambo. Tukishajua jambo hili ni halali tufanye, jambo hili ni haramu tuache, na kujichunga kuwepo. Na hayo ndiyo makusudio ya somo. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika watu ambao wameyasikia maneno ya haki wakayafuata, na wala asitujalie katika watu ambao wameyasikia maneno ya haki kisha wakayapuuza.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'an Abi Bakr as-Siddiq at-taqi wa Umar al-Faruq an-naqi wa Uthman dhu an-nurayn az-zaki wa Ali al-Wafi ar-radi. وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.